Katibu.
Maswali.
Maswali Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Latifa Hamis Juakali.
Mheshimiwa Latifa Juakali anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuwatambua vijana wenye ujuzi ambao hawatambuliki rasmi ili kuwaendeleza? Na swali hilo linapatiwa majibu na naibu waziri Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Latifa Khamis Juakali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwatambua vijana wenye ujuzi ambao hautambuliki kwa kuweka mipango ifuatayo. Moja, kuboresha mazingira ya kisera ili kuwezesha vijana kushiriki katika shughuli za maendeleo na kuweza kujitegemea kupitia sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007 ambayo imefanyiwa marekebisho likiwa ni toleo la mwaka 2024 na sera ya taifa ya ajira mwaka 2008. Mbili, kurasimisha na kutambua ujuzi wa vijana uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu. Tatu, kubuni na kutekeleza programu maalum kupitia sekta zinazozalisha ajira kwa wingi kama vile sekta ya kilimo kupitia programu ya kujenga kesho iliyo bora, ujasiriamali na madini kupitia programu ya Mining for Brighter Tomorrow. Nne, kuimarisha utoaji wa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa ngazi za stashahada na shahada kupitia maboresho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Tano, kujenga miundombinu ya kimkakati inayochochea uchumi ambayo inakuza ujuzi na inachangia kuzalisha ajira, mfano ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na barabara ya mwendokasi ya SGR. Sita, kubuni na kutekeleza programu ya kukuza ujuzi ambayo inalenga kukuza ujuzi kwa nguvu kazi ya taifa, mfano mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wafanyakazi waliopo kazini na wajasiriamali. Na saba, kuweka msisitizo kwenye matumizi ya TEHAMA katika kuzalisha fursa nyingi za ajira kwa vijana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Latifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna vijana wengi ambao wamepata ujuzi usio rasmi, lakini serikali bado haiwatambui. Je, wizara ina mpango gani sasa ya kushirikiana wizara hii ya vijana pamoja na wizara yetu ya elimu ili kuwasaidia vijana hawa kuwaingiza katika mfumo rasmi, ikiwemo kuwasaidia angalau kupata vyeti ili waweze kutumika katika maeneo mbalimbali na kujisaidia katika ajira?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Latifa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na ilitokana na Mheshimiwa Rais mwenyewe alivyokutana na vijana pale Mwanza, likiwa ni kundi la kwanza baada ya kuingia katika nafasi ya urais, alipokea changamoto nyingi sana, lakini alieleza mikakati na mipango mingi ambayo ililenga kusudia kuwanyanyua vijana. Moja ya changamoto kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa hii ya vijana wengi kuwa na ujuzi lakini haujarasimishwa. Tukaanzisha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maagizo na maelekezo ya utekelezaji ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuanzishe program maalum ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning, na tulifanya hivyo kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na VETA, na sasa ninavyozungumza Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya vijana 686 kwa kupitia program ya Building Better Tomorrow walirasimishiwa ujuzi na wanapata vyeti kwa ajili ya kutambulika. Lakini vivyo hivyo vijana 500 wamepata vyeti kwa maana ya kutambuliwa ujuzi wao ambao wamepata mafunzo ya ziada, pamoja na vijana 234 ambao nao walirasimishiwa ujuzi wao wa unenepeshaji wa mifugo kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini vivyo hivyo katika programu yote kwa ujumla kwa mwaka wa fedha 2020 na 23 24 na 24 na 25 tayari vijana zaidi ya 20,334 wameweza kurasimishiwa ujuzi kwa kupata mafunzo kwenye kada mbalimbali zikiwemo za ufundi, useremala, ushonaji, lakini pia uashi Na kwenye program nyingine ambazo zina hasa kwenye ujenzi ambapo tumewatumia kupitia halmashauri pia katika ile utaratibu wa force account ambapo wametumika katika kufanya ujenzi, na hata wale waliofanya kwenye miradi mikubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameikamilisha, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na ule mradi wa SGR. Mheshimiwa Naibu Spika, wale vijana wote walioenda kwa ajili wakiwa hawana elimu, lakini baadaye wamejifunza kupitia ujenzi na sasa tunawarasimishia ujuzi na wanaenda kwenye vyuo mbalimbali kwa ajili ya kutumia na tutawatumia katika maintenance. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Koka.
Mheshimiwa Sylvester Koka anauliza, je, nini hatima ya shirika la elimu Kibaha? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Elimu Kibaha lilianzishwa mwaka 1963 kwa lengo la kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, ambapo ilipelekea kuanzisha huduma za elimu, afya na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hata hivyo, tarehe 15 Disemba 2023 serikali ilitangaza kuvunja Shirika la Elimu Kibaha, ambapo hospitali ya Tumbi Kibaha ilitangazwa kuwa hospitali ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta namna bora ya kuratibu taasisi zilizo chini ya shirika hilo ili kutoathiri lengo kuu la kuanzishwa kwake.
Mheshimiwa Koka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, shirika hili lina ukubwa wa takribani ekari 3,400 na lengo lake kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni kuondoa ujinga, maradhi na umaskini. Sasa kama serikali imeamua kuangalia upya baada ya kulivunja, kuangalia upya ni namna gani bora ya kuendesha shirika hili, je, ni lini serikali iko tayari sasa kuja na huo mkakati ili tukashirikisha wananchi wa Kibaha mjini? Swali la pili, manispaa ya mji wa Kibaha iliomba rasmi angalau ekari 1,500 ili kuweza kuziendeleza na kuondoa lile eneo ambalo linaonekana ni pori likiambatana na barabara ya Dar es Salaam Morogoro. Je, ni lini sasa serikali itatenga eneo hili kwa ajili ya manispaa ikiwa ni pamoja sasa na mkakati wa kufufua shirika hili liweze kuleta tija ya kuondoa umaskini, maradhi na ujinga kama ilivyokusudiwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake lenye nia ya kutaka kuwasemea wapiga kura wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali yake mawili yote kwa pamoja. Ni kweli serikali ilitangaza kuvunja shirika hili la elimu la Kibaha, lakini serikali imefanya mapitio ya maamuzi yake na kuamua kwamba kutokana na sababu za kihistoria, sababu kubwa kabisa na lengo la kuondoa umaskini, ujinga na maradhi, serikali imeamua kufanya mapitio na sasa shirika hili litaendelea kuwepo badala ya kuvunjwa. Kwa hiyo kwa muktadha huo, hata hoja ya Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo ya shirika hili ambayo bado hayajaendelezwa na yanatengeneza muonekano wa pori katika manispaa ya Kibaha, basi nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itafanya uwekezaji katika shirika hili la elimu ya Kibaha ili sasa mtaondokana na adha hiyo ya kuonekana kuna mapori kutokana na shirika hili kuto kuendelezwa na kuwa na eneo kubwa ambayo lina mapori tu. Kwa hiyo naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba shirika litaendelezwa na Kibaha mtapata mazingira mazuri kabisa ya muonekano kwenye shirika hili.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Dr. Charles Kimei anauliza, je, ni shule zipi chakavu katika jimbo la Vunjo zimewekwa kwenye mpango wa kufanyiwa ukarabati?
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022-2023 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya tathmini ya mahitaji na hali ya miundombinu ya shule zote za msingi zikiwemo shule za jimbo la Vunjo. Aidha, kuanzia mwaka 2022-2023 hadi 2023-2024 serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya ukarabati ambapo shilingi bilioni 70.39 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa shule 793 zikijumuisha shilingi bilioni 1.58 zilizokarabati shule za msingi 15 na shule za sekondari 3 zilizopo katika jimbo la Vunjo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha za ukarabati wa shule chakavu zikiwemo shule za jimbo la Vunjo kadri ya upatikanaji wa fedha.
Dr. Kimei.
Naibu Spika, kusema kweli jimbo la Vunjo lina shule nyingi chakavu na mazingira yake kusema kweli yanatishia na ni hatarishi kwa wanafunzi. Kuna shule kama Yamu kule Kilwa Vunjo Kusini, Lekura Mamba Kusini, Maande Mamba Kaskazini, Lotima Makuyuni, Lole Mwika Kaskazini, Maua Kilema Kaskazini, Nduoni Kilwa Vunjo, Oria Kahe Magharibi na Mangaria pia pamoja na Mawanda na Makundushi kule Kilwa Vunjo Magharibi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali itupe uhakika kwamba katika mwaka huu unaokuja basi hizi zitaingizwa kwenye bajeti. Hiyo la swali langu la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba waziri akubali kutembelea shule angalau baadhi ya shule hizi ili aone mazingira yaliyopo. Tafadhali, tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba utembelee ili uwape watu uhakika kwamba kweli unafahamu mazingira ya kule Vunjo kwenye shule za msingi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Charles Kimei kwa kuuliza maswali ya msingi kabisa haya kwa lengo ya kutetea wananchi wake kwenye sekta ya elimu katika jimbo lake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa bajeti 2023/2024 serikali ilileta jumla ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya Njia Panda. Lakini katika mwaka wa bajeti 2024/2025 serikali inaleta fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule ya Kahe, Miruneni, Oria na Rua. Na naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge ushauri wake wa kwamba mimi niweze kutembelea katika jimbo lake kuona miundombinu ya shule hizi chakavu anazozitaja, nimeupokea na nitaweka kwenye ratiba ili niweze kufika nijionee mimi mwenyewe. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa shule hizi chakavu na zikiwemo nyingine nyingi ambazo zipo kwenye jimbo lako Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika wilaya ya Hai tuna shule 77 ambazo ni chakavu sana, kwa sababu shule zetu zimejengwa kuanzia mwaka 1952 na kuendelea, na nimeshawasilisha andiko maalumu TAMISEMI za kuomba fedha za kufanya ukarabati. Shule kama Q, Lerai, Mroma, Lukani, Weruweru, Lyamungo, Laskika, Lambo Estate, Mkwamwatu, Mkoraya, Tumona, Geza Ulole, Mkwakwashu, Mroma, Kwasangire na nyingine ziko 77 ni chakavu sana. Je, ni lini sasa serikali itatuletea fedha ya kufanya marekebisho na matengenezo ya shule hizi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Kwa kweli amekuwa akipaza sauti yake kwa ajili ya wananchi wake wa Hai ili waweze kupata miundombinu iliyo bora katika sekta ya elimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba maombi yao rasmi tuliyapata, tumeyapokea, tunayachakata, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali italeta fedha ili iweze kuzifikia shule hizo katika jimbo lako kwa ajili ya kuzifanyia ukarabati.
Mheshimiwa mbunge wa Kibaha.
Uchakavu wa shule za msingi jimboni Kibaha ni mkubwa na tulishaleta maombi maalum kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati wa shule ya Ngwale, Dutumi, Magindu pamoja na Kipangege. Lini serikali itatutengea pesa na kutupatia ili tuweze kufanyia ukarabati?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake hili makini sana na hasa akilenga kuwasemea wananchi wake kuona wanapata mazingira mazuri ya kusomea wanafunzi kwa maana ya kuboresha sekta ya elimu katika jimbo lake. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilifanya tathmini ya hali ya miundombinu ya elimu kwa maana elimu ya msingi na sekondari mwaka 2022/2023 na ikabaini kwamba katika miundombinu asilimia 5.3 Ni mazingira au ni miundombinu ambayo inahitaji kubomolewa na kujengwa upya kwa maana ipo katika hali mbaya kabisa, lakini kuna asilimia 24.4 ambazo zinahitaji ukarabati mkubwa, lakini kuna asilimia 44.1 ya miundombinu katika sekta hii ya elimu ambayo inahitaji ukarabati mdogo na asilimia 26.2 ya miundombinu katika sekta ya elimu ambayo ipo katika hali nzuri. Kwa hiyo kwa wakati huu serikali inajitizamisha sana na inafanya uwekezaji wa kipaumbele kwenye miundombinu ambayo ina hali mbaya sana, ambayo inahitaji kubomolewa na kujengwa upya, lakini pia ile ambayo inahitaji ukarabati mkubwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maombi yao tumeyapokea, tunayachakata, na nimhakikishie lengo la serikali ni kufikia maeneo mengi yenye uhitaji. Kwa hiyo serikali itafika ili iweze kuleta fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu chakavu katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Innocent Edward Kalogerekis.
Mheshimiwa Innocent Kalogerekis anauliza, je, lini serikali itajenga vituo vya afya katika kata ya Singisa na Bwakila Juu katika jimbo la Morogoro Kusini?
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati kote nchini, ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilipeleka shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Kasanga na Mkulazi katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro, ambavyo vimeanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje OPD, majengo kwa ajili ya huduma za upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito ambapo ujenzi wake upo katika hatua za ukamilishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Singisa ina jumla ya wananchi 14,812, vijiji 7, zahanati 1. Hivyo serikali itafanya tathmini ya kata hiyo ikiwa inakidhi vigezo vya kata kimkakati na mpango wa ujenzi wa kituo cha afya utaandaliwa. Aidha, kata ya Bwakila Juu ina jumla ya wananchi 6776, vijiji vitatu na zahanati 2, hivyo haikidhi vigezo vya kuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha zahanati zilizopo katika kata ya Bwakila Juu ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Asante.
Mheshimiwa Ino.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Nilikuwa nataka nijue la kwanza kwamba ni idadi ya watu wangapi ambaye ndio ni kigezo cha kuweza kuwa na kituo cha afya, wakati sera tuliokuwa nyuma ilikuwa inazungumzia swala la kila kata kuwa na kituo cha afya. Swali la pili, je, Mheshimiwa Waziri, kata ya Singisa katika mazingira yaliyokuwepo inaonekana kwamba inaweza kukidhi vigezo. Je, katika vile vituo vya afya ambavyo tuliahidiwa kila mbunge hapa jimboni bungeni, je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka sasa kupeleka kituo cha afya iko katika kata ya Singisa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa vituo vya afya unazingatia vigezo kadhaa. Moja ya kigezo ni idadi ya wananchi katika eneo husika na kiwango cha chini cha wananchi ambao wanaweza wakafikiriwa kujengewa kituo cha afya ni wananchi wasiopungua 15,000. Lakini pamoja na idadi ya wananchi kuna vigezo vingine kama umbali kutoka kituo cha jirani zaidi cha huduma, lakini na hali ya kijiografia ya eneo husika. Kwa hivyo kwa kata ya Singisa kwa idadi hii ya wananchi tunaamini ni sensa 2022 walikuwa 14,000 na zaidi, wanaweza wakawa wameshafika 15,000. Kwa hivyo tutafanya tathmini ya kuona uwezekano wa kujenga kituo cha afya katika kata hii ya Singisa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swala la vituo vya afya kwa kila jimbo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikwisha toa maelekezo kwa ajili ya kujenga vituo vya afya kila jimbo katika majimbo yote Tanzania bara. Kwa naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, ikiwa kipaumbele cha jimbo lake ni kituo cha afya katika kata ya Singisa, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulishaomba mwasilishe mapendekezo ya kata hizo, na ikiwa uliwasilisha pendekezo la kata hii, tutahakikisha fedha ikipatikana inakwenda kujenga kituo cha afya katika kata ambayo umependekeza. Asante.
Nani Ngasa.
Nashukuru sana Naibu Spika. Kwenye jimbo la Igunga kata ya Kining'inila, serikali walikuwa wametuahidi kutujengea kituo cha afya kupitia hiyo programu ya fedha za World Bank kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa kata ya Kining'inila, Mwamashimba, Mwamakona pamoja na Mbutu na Isakamaliwa. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kituo hichi cha afya? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa vituo vya afya kupitia Benki ya Dunia Kwa maana ya mradi wa TeamChip, na ni kweli kwamba jimbo la Igunga lina kata ambayo imeingizwa kwenye mpango huu pamoja na majimbo mengine. Tayari serikali imeshaanza utekelezaji wa awamu ya kwanza katika vituo vyote ambavyo vimewekwa kwenye mpango huo, na hivi karibuni tutakwenda kwenye mpango awamu ya pili ambapo vituo vingine vyote na zahanati ambazo zimeainishwa zitapelekewa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Kwa nini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kata yako hiyo ipo na ni kipaumbele na ipo kwenye mradi huu, tutahakikisha fedha inakwenda kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Asante sana.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Kawawa.
Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa anauliza, je, lini serikali itajenga kituo cha kisasa cha mabasi Namtumbo?
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Vita Kawawa swali lake lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua uhitaji wa kituo cha mabasi katika halmashauri ya wilaya Namtumbo ili kuboresha huduma za usafiri. Aidha, halmashauri imefanya tathmini ya ujenzi wa stendi hiyo na kuanza hatua za awali. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa kazi zilizofanyika ni pamoja na kutenga eneo lenye ukubwa wa ekari 3.18 lililopo eneo la Muungano Namtumbo mjini na kupata hati miliki ya eneo hilo, kuchonga barabara ya kuingia na kutoka, ujenzi wa baadhi ya miundombinu ya awali ambayo ni jengo dogo la abiria, choo cha abiria na mabanda ya biashara ndogo ndogo. Kazi hizo zimegharimu jumla ya shilingi milioni 34.7. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri imekamilisha andiko la mradi huo ikiwa ni pamoja na kukamilisha michoro, ramani na makadirio ya gharama. Mradi huo unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 3.5 na hatua inayofuata ni uwasilishaji wa andiko hilo kwa ajili ya upembuzi na kupata fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante.
Mheshimiwa Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali ambayo yametupa mwanga. Lakini kwa kuwa kutokuwepo na stendi hiyo, watu wengi sana wanapata ajali za pikipiki, bodaboda na hizi bajaji wakati wakiunganisha kwenye vituo vidogodogo. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka zoezi hilo kufanyika kwa haraka zaidi? Swali la pili, kwa kuwa hali iliyo Namtumbo inafanana kabisa na hali iliyo Moshi Manispaa, ni lini stendi ya Ngangafumuni itakamilika?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kwamba halmashauri ya wilaya Namtumbo ina idadi kubwa ya wananchi wapatao 271,000 na haina stendi kubwa ya mabasi kwa maana stendi ya kiwilaya. Na serikali imeweka mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinakuwa na stendi za kisasa ili kutoa huduma bora zaidi za usafiri kwa wananchi. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari serikali imetoa maelekezo kwa halmashauri ya Namtumbo na wamekwisha andaa andiko, wameshatenga eneo. Kazi inayobaki sasa ni kufanya tathmini ya andiko hilo na fedha itatafutwa kwa ajili ya kujenga stendi hiyo ili wananchi waweze kupata huduma nzuri ya usafiri kama ilivyo dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali hii ya awamu ya sita. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na stendi katika manispaa ya Moshi, tunatambua serikali ishapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi, lakini kuna changamoto zijitokeza kati ya manispaa na mkandarasi, lakini serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia na manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea kutatua ule mkwamo ili ujenzi wa stendi uweze kuendelea na wananchi wa manispaa ya Moshi wapate stendi iliyo bora zaidi. Asante.
Mheshimiwa Stella.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua serikali mna mpango gani wa kujenga stendi nzuri na ya kisasa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ileje?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba halmashauri zetu ambazo zina idadi kubwa ya wananchi zinakuwa na stendi bora kabisa kwa ajili ya huduma za usafiri. Kwa naomba nimhakikishie kwamba halmashauri ya wilaya ya Ileje ni moja ya halmashauri ambazo zitawekwa kwenye mpango huo na kupewa kipaumbele ili stendi hiyo iweze kujengwa. Asante.
Mheshimiwa Sunga, jiandae cha urembo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini serikali itaanza ujenzi wa stendi kubwa ya mkoa katika eneo la Takiri pale Vwawa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Sunga ameuliza swali hili mara kadhaa na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Songwe, na naomba niwahakikishie tu kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, na tayari tumeshaweka mpango kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Songwe na ofisi ya Rais TAMISEMI Kwa ajili ya kuanza ujenzi wa stendi ya mabasi katika eneo la Vwawa katika mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa Chaurembo.
Kwa kuwa halmashauri ya manispaa ya Temeke haina stendi ya mabasi yaendayo kusini, je, serikali haioni ipo haja kwa sasa kutumia ile stendi ya mwendokasi kama stendi ya mabasi yaendayo kusini?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa stendi ya mwendokasi una madhumuni mahususi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa mabasi katika jiji la Dar es Salaam, na kwa hivyo ni vema sana tusimame kwenye mpango wa matumizi wa stendi ile ya mwendokasi. Lakini serikali inatambua sana kwamba manispaa ya Temeke haina stendi kubwa na hasa ya mikoa ya kusini. Nafahamu kulikuwa na mpango wa kujenga eneo lile linalopakana na Temeke pamoja na Mkuranga. Kuna eneo kubwa liliainishwa kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi yanayokwenda kusini. Kwa hiyo tutaendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, kufanya tathmini na kuandaa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa stendi katika manispaa ya Temeke, lakini pia stendi kwa ajili ya mabasi yanayokwenda kusini ya Tanzania. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora.
Mheshimiwa
Mheshimiwa
Nancy Nyalusi anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma ili kuendana na kasi ya maendeleo na kuongeza ufanisi? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha watumishi wa umma wanaendelezwa katika taaluma zao ili kuendana na kasi ya maendeleo na kuongeza ufanisi, waajiri wote wanapaswa kuainisha mahitaji ya mafunzo, kuandaa mipango ya mafunzo na kutenga bajeti kila mwaka na kusimamia utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na waajiri kutenga fedha za mafunzo kwa watumishi wa umma, serikali pia imekuwa ikipokea fursa za mafunzo ya muda mrefu na mfupi toka maeneo mbalimbali ya kimkakati kwa kuzingatia vipaumbele vya kitaifa kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo Korea, China, India, Indonesia, Japani, Singapore, Misri, Malaysia, Thailand, Bangladesh, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 zaidi ya watumishi 1278 walinufaika na fursa hizo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa niaba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini maswali mawili madogo ya nyongeza. Katika miaka minne ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali imeajiri takribani watumishi 140,000. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo elekezi ya awali kwa watumishi wapya ambao wanaajiriwa katika utumishi wa umma? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba taasisi zinapanga bajeti ya mafunzo kwa watumishi kazini?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Songe, kwanza nimpongeze kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia mambo ya watumishi hasa wa jimbo lake la Busega. Nikianza na swala la mafunzo elekezi kwa waajiriwa wapya, ni kweli serikali kwa kipindi hiki cha miaka 4 imeweza kuajiri watumishi wapatao takribani 140,000. Hata hivyo, mwaka 2011 serikali ilitoa waraka kwa taasisi zote za umma kuhakikisha watumishi wanaoajiriwa kwa mara ya kwanza wanapewa mafunzo elekezi ndani ya miezi 6. Naomba nitumie bunge hili tukufu kukumbusha waajiri wote wanapowapokea waajiriwa kwa mara ya kwanza wahakikishe wanawapa mafunzo hayo elekezi ili waweze kujua taratibu, misingi ya utumishi wa umma, kanuni na sheria na pia utendaji bora katika utumishi wa umma. Na hii imeelezwa wazi kwamba wale wanaoajiriwa serikali kuu na mashirika ya umma watapewa mafunzo na chuo chetu cha utumishi wa umma, na wale wanaoajiriwa kwa maana serikali za mitaa, jukumu hilo kimepewa chuo cha serikali za mitaa pale Hombolo, na wale wanaoajiriwa kwa kada ya sheria watatakiwa kupata mafunzo ya elekezi na chuo cha uongozi wa mahakama kwa maana ya Lushoto. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Swali la pili, Anataka kujua juu ya bajeti. Tayari serikali tulishatoa waraka kwa maana Ofisi ya Rais Utumishi kuhakikisha waajiri wote kwa mwaka huu wa fedha wanatenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya mafunzo, na mwishoni mwa mwaka huu wa fedha tutafanya tathmini tuone utekelezaji wa jambo hilo kwa kuwa ni muhimu katika ufanisi wa watumishi wetu wa umma. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Simon Songe.
Tayari.
Ameshauliza. Okay. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Oscar Ishengoma.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuwapa posho ya mazingira magumu wafanyakazi hasa walimu wanaopangiwa katika mikoa ya pembezoni?
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba za kuishi walimu, hususan walimu wa umma, watumishi wa kada afya katika mamlaka za serikali za mitaa. Pia ukarabati wa miundombinu ya barabara, kuboresha huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji, nishati ya umeme na mawasiliano ya simu. Aidha, huduma hizi zinawanufaisha watumishi wa umma wote pamoja na wale wanaofanya kazi katika mikoa ya pembezoni. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo serikali haijatoa mwongozo mahususi wa kulipa posho ya mazingira magumu kwa watumishi wa kada ya walimu na watumishi wengine wa umma wanaopangiwa kazi katika vituo vya mikoa ya pembezoni kutokana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika utekelezaji wake. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Oscar.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivyo, ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wilaya ya Muleba ina kata tano ambazo ziko katikati ya Ziwa Victoria ambako huduma nyingi za serikali hazijafika. Je, serikali ina mkakati gani wa kutupatia angalau ambulance kwa ajili ya kuwaharakishia usafiri hasa walimu na wafanyakazi wengine wanapopata matatizo ya afya? La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kuna taasisi za serikali ambazo zinatoa motisha kwa wafanyakazi wake, je, serikali haioni kuharakisha huo mwongozo ambao serikali imesema hapa kwa ajili ya kuwaboreshea maisha hasa wafanyakazi, walimu, manesi ambao wako pembezoni kabisa mwa nchi ambako hakuna umeme, hakuna nyumba za kuishi, ili waweze kutumikia serikali kwa moyo wao wote na kwa moyo wao wote. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Kikoyo, kwanza nimpongeze kwa namna anavyowasemea wananchi wake wa jimbo la Muleba Kusini. Amesema swala la kwanza juu ya ambulance. Nimhakikishie serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha huduma za afya katika maeneo yote nchini, na hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa ambulance nchi nzima na anaendelea kufanya hivyo kutokana na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Kikoyo, jambo la kupeleka ambulance katika kata hiyo yenye changamoto, tutawasiliana na wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kuona namna ya kupeleka ambulance katika eneo hilo, na hiyo ndio nia ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Swala la motisha kwa watumishi, hili ni jambo la jumla. Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya dhati, na hata juzi alipokuwa anazindua sera ya elimu 2014 toleo la mwaka 2023 amesema wazi tunaenda kufanya mapitio upya ya maslahi, hasa maslahi ya walimu. Kwa hiyo nikuhakikishie pia swala hili la motisha ni mambo kati ambayo tunapa kipaumbele kama serikali, na kutokana na hali ya uchumi na upatikanaji wa fedha ni kuhakikisha jambo hili tutalitekeleza, na hasa kwa watumishi wako wa jimbo la Muleba Kusini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Taska.
Mheshimiwa Taska Restuta Mbogo anauliza, je, lini serikali itawalipa wastaafu waliokuwa wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaodai fomula haikufuatwa wakati wanalipwa? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uhakiki uliofanyika ilibainika kuwa wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoidai serikali kutokana na dosari ya ukokotozi wa fomula wanadai shilingi bilioni 1.3 ambazo shilingi bilioni 1.17 ni kwa ajili ya wastaafu walio hai 146 na shilingi milioni 151.1 kwa wastaafu 21 waliofariki. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uhakiki Tumewasilisha orodha ya madeni kwa Wizara ya Fedha ili yalipwe pindi fedha zitakapopatikana. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Taska.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wafanyakazi hawa wamekuwa wakidai serikali toka mwaka 1977 na wengi wao wamekufa bila kupata mafao yao. Je, serikali haioni haja ya kuharakisha mchakato wa kuwalipa wafanyakazi hawa? Swali la pili, wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanadai kwamba serikali iliwalipa pesa pungufu kinyume na kikokotoo ambacho kilitolewa na liquidator. Je, serikali ina mkakati gani wa kukaa nao mezani ili kuangalia madai yao ambayo wanadai walitakiwa walipwe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyakazi ambao ni kweli kuna wafanyakazi ambao ni kweli wamedai kwa muda mrefu na wengine wamefariki, lakini msingi wa swali hili ilikuwa ni kufuatilia kuweza kujua yale mapungufu ya wafanyakazi ambao walikuwa chini ya kampuni ya TTCL kabla ya kubinafsishwa na baada ya kubinafsishwa, na wengine ambao walipeleka kesi mahakamani kesi namba 69 ya mwaka 2005, na wengineo ambao walikuwa wafanyakazi wa East Africa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba sisi kupitia ofisi ya mtunza hazina tumeweza kuhakiki madeni hayo na tumegundua kweli kuna madeni ambayo yalikosewa kutokana na ukokotoaji ambao iliwafanya waweze kupata upungufu wa fedha walizokuwa wakilipwa kila mwezi. Tumefuatilia, tumeweza kuhakiki madeni hayo, na ofisi ya TRA iliweza kugundua, imekuja na figa hii ya 1.3 billion ambao sasa tumepeleka kwenye Wizara ya Fedha ili waweze sasa kuandaa mkakati wa kuweza kulipa madeni hayo. Lakini vile vile kuna wafanyakazi wengine ambao kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado inaendelea kuhakiki kwa wale wafanyakazi wengine wa kampuni zingine ambazo zilikuwa chini ya East Africa na wafanyakazi wa East Africa kwa ujumla kuhakiki, na tutakapogundua kwamba kweli kuna mtu anadai fedha hizo, serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan itawalipa haki zao wale wote ambao wanadai madeni hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nina mwaka wa 10 katika bunge hili na swala hili limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Hamuoni sasa serikali mna wajibu wa kufanya haraka iwezekanavyo watu hawa waweze kulipwa haki zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Ni kweli kuna watu wanadai fedha kwa muda mrefu na wakati mwingine inakuwa ni vigumu kupata vielelezo, lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kulipa madeni kwa wale wote ambao yatakuwa yamekwisha kuhakikiwa.
Mheshimiwa, tunaendelea Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Tunza Malapo.
Mheshimiwa Tunza Malapo anauliza, je, serikali imefanya tathmini ya kujua ni miti mingapi inayopandwa, inatunzwa na kukua ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikifanya tathmini ya upandaji miti kwa kila mwaka ili kukabiliana na uharibifu wa ardhi, kuenea kwa hali ya jangwa na ukame na kupambana dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika kipindi cha mwaka 2020, 21, 23, 24, tathmini imebaini kuwa jumla ya miti milioni 866.7 ilipandwa, ambapo kati ya miti hiyo miti milioni 686.24 ilistawi sawa na asilimia 82.3. Aidha, katika msimu wa mwaka 2024-25 serikali inaendelea kufanya tathmini ili kubaini idadi ya miti iliyopandwa na iliyostawi kwa maeneo yote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wananchi Na sekta binafsi kuendelea kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali nchini ili kukabiliana na athari kubwa mabadiliko ya tabia nchi na kutunza mazingira. Aidha, kupitia Bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba kutoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania kutumia mvua zinazoendelea kipindi hiki kwa kupanda miti katika maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu hayo ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Na nataka kujua mkakati wa serikali ni upi kuhakikisha miti yote inayopandwa inatunzwa na kukua ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, kwani inatumia pesa nyingi na muda mwingi wa wananchi. Lakini swali langu la pili, nataka kujua kuna mkakati gani wa kuwashirikisha wanafunzi hasa wa shule za msingi kuwa na tabia ya kupanda na kutunza miti katika mazingira yanayowazunguka ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nakushukuru Mheshimiwa.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Tunza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli kumekuwa kuna changamoto ya Watanzania wengi kupanda miti na hatimaye miti hii inakuwa haipati ufuatiliaji. Lakini ofisi ya Makamu wa Rais, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais tumechukua hatua mbalimbali, ambayo moja ni kwamba tunao maafisa wetu viungo katika mikoa yote, halmashauri zote. Tunapopanda miti tunakuwa tunawapa maelekezo waifuatilie. Lakini tunao utaratibu pia kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa baadhi ya barabara na baadhi ya maeneo huwa tuna utamaduni wa kumwagilia maji na kufuatilia miti hiyo, ili lengo na madhumuni kama tumepanda miti milioni 1 tuhakikishe kwamba miti milioni 1 inakuwa na inafikia lengo la kutunza mazingira. Lakini kupitia ziara zetu za mara kwa mara katika maeneo tofauti na hasa kupitia matukio tofauti, huwa tunapanda miti na pia tunaiendeleza. Lakini swala la pili, Mheshimiwa, kuhusu wanafunzi, wakati ule Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais, alianzisha kampeni mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Alianzisha kampeni ya kutunza vyanzo vya maji, alianzisha kampeni ya masuala ya clean cooking, lakini alianzisha kampeni maalumu ya kusoma na mti, ambapo serikali ilikuwa inawataka wanafunzi wote wa sekondari, wa msingi, wa vyuo na vyuo vikuu wahakikishe kwamba wanapanda miti wakati wapo mashuleni na vyuoni, ili lengo na madhumuni miti hii iweze kukua kwa muda uliokusudiwa. Mheshimiwa, ninakushukuru.
Mheshimiwa Mariam.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani katika kuhakikisha inaviongezea nguvu vikundi vinavyojishughulisha na upandaji wa miti kando kando ya bahari ili kurudisha uoto wa asili?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa kuna changamoto kubwa ya baadhi ya watu kukata miti iliyo pembezoni mwa kando kando mwa bahari, hasa miti ya mikoko. Mwisho wa siku wanaharibu mazingira. Lakini serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais zipo jitihada ambazo tumezifanya Mheshimiwa. Kwanza, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuwaeleza umuhimu wa uwepo wa mikoko. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa ya maji ya bahari kuingia kwenye makazi, kuingia kwenye vipando vya wananchi visivyostahimili maji ya chumvi, na hii yote inasababishwa kwa sababu mikoko imekatwa. Lakini la pili, kuendelea kutoa mikoko bure ili iendelee kupandwa maeneo yale ya bahari, lakini zaidi kuendelea kutoa miradi, na miongoni mwa miradi inayotolewa ofisi ya makamu wa rais ni pamoja na upandaji wa miti pembezoni mwa bahari, hasa miche ya mikoko. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuwaunganishia umeme wa gharama nafuu wananchi wa maeneo ya pembezoni yenye sifa za vijiji mkoani Tanga? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kurahisisha upatikanaji wa huduma ya umeme wa bei nafuu kwa maeneo ya pembezoni mwa jimbo la Tanga mjini, serikali kupitia REA inaendelea kutekeleza mradi wa Peri-Urban 3 ambapo mkandarasi aitwaye OK Electrical anaendelea na zoezi la kuunga wateja kwa baadhi ya mitaa kwa gharama ya shilingi 27,000, ambapo mpaka sasa jumla ya wateja 1302 wameshaunganishwa na huduma ya umeme. Aidha, maeneo yaliyosalia yapo katika mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 vya kila mbunge, ambapo jimbo la Tanga mjini litapelekewa umeme kwenye mitaa 15. Serikali inaendelea kuwahimiza wananchi kuunganisha umeme wakati ambapo ujenzi wa miradi unaendelea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Kwa kuwa kata 10 kati ya kata 27 za halmashauri ya jiji la Tanga zina mitaa yenye sifa ya vijiji kama vijiji vya Muheza, Handeni vijijini, Mkinga, Pangani, Korogwe vijijini, kwa nini mitaa hii yote isiingizwe katika utaratibu wa wananchi kupata umeme wa REA wa shilingi 27,000? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wakuu wa nchi wamepitisha azimio la nishati safi la Dar es Salaam chini ya wenyeji wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nini serikali isianzishe programu maalumu ya kuwawezesha wananchi kuunganisha umeme kwa mkopo alafu walipe kidogo kidogo kupitia matumizi ya kila siku ya umeme? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Mbunge kuhusiana na mitaa ya Tanga mjini ambayo Mheshimiwa amesema iunganishwe na REA kwa sababu ina sifa za vijiji. Ndio maana serikali tunatekeleza miradi ya peri-urban kwenye maeneo haya ili kurahisisha kuwafikia wateja zaidi kwa gharama nafuu. Na kwa sasa hivi ndio maana pia tumepeleka umeme katika vitongoji 15, lakini vile vile miradi ya peri-urban pia inaendelea ili wananchi waweze kuunganisha umeme kwa gharama nafuu. La kuendelea kuasisitiza ni kwamba wakati miradi inaendelea, basi wananchi waweze kuunganisha umeme ili kuepuka kadhia pale ambapo miradi inaisha. Kuhusiana na suala la pili la wananchi kuunganisha umeme na kulipa kidogo kidogo, ninapokea wazo la Mheshimiwa mbunge, tutaendelea kulichakata kuona namna ya kulifanyia kazi, kwa sababu huko nyuma tayari TANESCO walijaribu kufanya hivyo, baadaye wakawapa akiba Commercial Bank kufanya hivyo, lakini marejesho hayakuwa mazuri. Tutaendelea kuchakata kuona namna ambayo tunaendelea kulifanyia kazi ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo ni wazo zuri, tutaendelea kulichakata. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuunganishia umeme wananchi wa kijiji cha Magugu, jimbo la Babati vijijini kwa bei ya shilingi 27,000 badala ya 321,000?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali la Mheshimiwa mbunge. Maeneo ambayo ni vijiji miji ambayo ina senta ndogo, gharama yake ya kuunganisha umeme ni 321,000. Na ndio maana tunapeleka miradi ya vitongoji kwa ajili ya kuwafikishia wananchi huduma ili wakati wanaunganisha gharama iende ipungue. Kwa mwaka huu wa fedha tutaongeza vijiji 50 kwa jimbo ambalo ameulizia Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wakati miradi inaendelea waweze kuunganisha umeme ili kuweza kukwepa kadhia hii pale ambapo miradi inaisha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mitaa ya Masemele, Kilabela, Bujingwa, Nyanguku, Butindo na Koronto ilikuwa katika ile mitaa 15 iliyokuwa inawekewa umeme wa REA, lakini baadaye mitaa hii imeondolewa kwa sababu iko mbali na laini kubwa. Je, ni lini sasa mitaa hii itasogezewa laini kubwa ili na wao waweze kupata umeme kama ambavyo wanapata wengine?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Miradi ambayo sasa hivi tunaenda kwenye vitongoji ni miradi ambayo ni ya ujazilizi, lakini inajumuisha kujenga miundombinu kwenye maeneo ambayo yamepitiwa tu na laini kubwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika miradi ambayo tunaianza kama hii ya vitongoji takriban 9,000 tutakayoanza kwa mwaka huu wa fedha, basi na mitaa hiyo tutaiangalia na tutaona namna ya kuiangalia ili na yenyewe iweze kunufaika na huduma hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Rehema Juma.
Mheshimiwa Rehema Juma Migila anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuruhusu maeneo ya hifadhi yaliyokosa sifa yatumike kwa matumizi ya kilimo na makazi? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia maelekezo ya serikali imefuta mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,962 kwa tangazo la serikali namba 427/2020 yaliyokosa sifa na kurejeshwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Vile vile wizara imefuta Hifadhi za misitu 7 zenye ukubwa wa ekari 46,715 kwa tangazo la serikali namba 544 ya mwaka 2020 zilizokosa sifa na kurejeshwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo makazi na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua nyingine, wizara imetekeleza uamuzi wa Baraza la Mawaziri kwa kumega takribani ekari 973,380.9 kutoka katika maeneo ya hifadhi za taifa, mapori ya akiba, mapori tengefu na hifadhi za misitu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya wananchi.
Mheshimiwa Rehema.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Mwanduti, Kipendamoyo Mashariki, Kasandalala, Imagi na Usinga na Kakoko, vijiji hivi vina GN ya serikali na vimesajiliwa, lakini mpaka dakika hii vinasemekana na vinaonekana vipo kwenye hifadhi, lakini ukweli ni kwamba vijiji hivi vimeshakosa hadhi ya kuwa kwenye hifadhi kwa sababu hakuna wanyama, hakuna misitu wala hakuna vyanzo vya maji kama mito na maziwa. Na wananchi wetu wanaendelea kuishi kwa tabu sana katika maeneo haya, wanasumbuliwa sana na watu wa maliasili, wanaishi maisha ya tabu ya kuhangaika. Je, pamoja na hayo majibu uliyoyasema, kwa nini serikali haioni haja ya kuendelea kufanya upanuzi wa maeneo hayo na kuvirasimisha hivi vijiji viwe ni makazi ya wananchi na wafanye shughuli zao za kibinadamu? Lakini swali langu la pili, je, Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuongozana na mimi kwenda jimboni kwangu ili akajionee hali halisi ya hivi vijiji ili ashuhudie haya yanayoongea?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja ni maeneo ambapo yapo chini ya usimamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Maeneo haya ni ardhi oevu ambayo ni bakuli la kukinga maji, maji ambayo ndiyo yanaingia kwenye mto Malagarasi na hatimaye yanaingia ziwa Tanganyika. Eneo hili ni muhimu sana kwa ikolojia ya eneo lile na uhifadhi katika nchi yetu. Ninamwomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subira wakati serikali inaangalia jinsi ambavyo kwanza itarejesha yale ambayo yamepoteza hadhi, kurejeshewa hadhi yake, lakini pale itakapoonekana kuna uhitaji wa kuyamega maeneo hayo, basi mchakato wa kawaida ndani ya serikali utafanyika. Kuhusu swali lake la pili, niko tayari kuongozana naye kwenda kwenye maeneo haya.
Mheshimiwa Jonas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hifadhi ya Wami Mbiki ina mgogoro wa muda mrefu wa mipaka na vijiji vitano ambako ni Kanga, Kaole, Kunke, Mlumbilo na Kidudwe, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais kupitia timu ya mawaziri 8 ameridhia kutoa hekta 7,500, je, Wizara ya Maliasili mko tayari kushirikiana na Wizara ya Ardhi kwenda kupima na kuwapa wananchi haya maeneo kuondoa huu mgogoro?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikifanya jambo hili. Timu ya kushughulikia jambo hili chini ya uongozi wa mkoa ipo uwandani inaendelea na kazi. Nimuombe Mheshimiwa mbunge awe na subira, ndani ya kipindi kifupi jambo hili litakamilika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Mheshimiwa Tamima Haji Abbas.
Mheshimiwa Tamima Haji Abbas anauliza, je, kampeni ya Shujaa wa Maendeleo wa Ustawi wa Jamii Tanzania imeleta matokeo gani tangu kuzinduliwa? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tangu kuanzishwa kwa kampeni huru ya Shujaa ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, yaani SMAUJATA, tarehe 16 Juni 2022, kampeni imeweza kuhamasisha wananchi 10,714 kutoka Tanzania bara na 191 kutoka Zanzibar kujiunga na kampeni hiyo Ni kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Disemba 2024. Vile vile kampeni imeongeza hamasa ya jamii ya kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kupitia wanasmaujata na watendaji wengine, hivyo kupelekea jumla ya matukio 2533 ya ukatili wa kijinsia ya watoto katika mikoa yote na kubaini kuwasilishwa katika mamlaka ya usimamizi wa sheria kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki. Aidha, kampeni hii imepunguza pengo la upungufu wa maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ukilinganishwa na mahitaji halisi. Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Tamima.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili. Je, kampeni hii ni ya muda mrefu au ni endelevu? Swali la pili, je, serikali za mikoa na wilaya zinashiriki vipi katika kampeni hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tamima kama ifuatavyo. Kampeni hii hadi sasa ina muda wa miaka 3, lakini kampeni hii ya SMAUJATA hivi sasa imeungwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, wamejisajili kama NGO na inafanya kazi katika serikali, taasisi zote za serikali kisheria. Swali lake la pili, serikali na mikoa pamoja na wilaya zinashirikiana vyema kutokana na kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu ukatili na utekelezaji wa afua mbalimbali za kupinga ukatili. Asante Mheshimiwa Naibu.
Asante. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Esther Matiko anauliza, je, kwa nini serikali isiboreshe barabara zote nchini ili kuongeza barabara za waenda kwa miguu na pikipiki? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inahakikisha kuwa barabara zote mpya zinazojengwa kwa kiwango cha lami zinahusisha ujenzi wa njia za waenda kwa miguu katika maeneo ya majiji, miji na maeneo yanayojengeka. Kwa barabara ambazo zilijengwa bila kuweka njia za waenda kwa miguu, maboresho yamekuwa yanafanyika kwa kujenga njia za waenda kwa miguu kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya serikali kwa kweli yanasikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kupoteza Watanzania waenda kwa miguu na waendesha pikipiki. Hata jana tu tulishuhudia ajali mbaya sana hapo Meliwa na raia wawili wakafariki. Nataka kujua ni serikali mmejipanga vipi? Mathalan unapokuwa unaenda Dar, Mheshimiwa Naibu Spika, waendesha pikipiki wale wanabeba mamikaa, wanabeba mikaa mingi inaziba hata visibility ambapo inapelekea ajali. Serikali mnajipanga vipi wakati mkiendelea na mkakati wa kujenga barabara hizo mlizosema, kuhakikisha kwamba sheria ya usalama barabarani inatekelezeka na hao watu wanaendesha pikipiki wanafuata hizo sheria ili wasipoteze maisha ya Watanzania? Swala la pili, kumekuwepo na mwingiliano mkubwa sana hasa kwenye hizi highway zetu. Ukiacha pikipiki utakutana na kondoo, utakutana na mbuzi, utakutana na mbwa, utakutana na wanyama wengine mbalimbali. Wizara hii inashirikiana vipi na wizara nyingine kama za mifugo ili waweze kuhakikisha kwamba hawa raia wenye mifugo hii wanahakikisha haingii barabarani na kusababisha ajali za hapa na pale?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza katika jibu langu la msingi kwamba tunakiri kwamba barabara zilizojengwa zamani hazikuwa na hizo facilities, lakini barabara zote tunazozijenga sasa hivi zote kwenye miji, miji mikubwa, hata miji inayokuwa sasa hivi tunazingatia kwamba hicho kinafanyika, na tuna mifano ya hizo barabara nyingi. Moja kwa mfano Dodoma hapa, ukienda kwenye barabara ya Outer Ring Road utakuta hizo facilities zote zipo, lakini tuna mpango pia barabara zote zitakazotoka katikati ya mji kwenda kuunga na hiyo ring road, tutahakikisha kwamba ziko kwenye design na zitajengwa. Tuna barabara tunasema inner ring, lakini kuna median kwa Dodoma hapa, barabara zote hizo zitazingatia hicho unachokisema. Hilo la kwanza. Kwa hiyo wale wanaotumia, tuna sheria pia ambazo zinamhakikisha kila anayetumia barabara hizi afuate sheria ambazo zipo zinatumika.
Swala la waendesha pikipiki ambao wanavunja sheria, viko vyombo vingine ambavyo vinashughulika nao, na ndio maana wanachukuliwa hatua kwa sababu sheria hizo zipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga na barabara ambazo tunajenga, ukienda BRT, ukienda madaraja ya Tanzanite, Kigongo, Busisi, tuna barabara tumedesign Mwanza ambazo tutazijenga njia nne, zote zimezingatia hivyo. Cha msingi ni kwamba wote tunaotumia barabara, mwendesha barabara anayetumia chombo cha moto, lakini wale pia wanaotumia, tume design na tuna sheria inayosema mifugo ni marufuku kupita kwenye barabara. Kwa hiyo anayepitisha mifugo ama amebeba mkaa kinyume cha taratibu, huyu anavunja sheria na sheria zipo, ndio maana watu hao wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri sana na vyombo vya usalama wenzetu wa polisi ambao wapo, na ndio maana zile sheria ndio zinazowafanya hawa watu wachukuliwe sheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha.
Ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, umezungumza vizuri, majibu yako sahihi, pamoja na majibu raia wana haki ya kufuata sheria ambazo zimewekwa kwenye nchi. Asante sana Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa 11 ulikuwa umekaa kwenye hicho kiti nikauliza swali ya barabara Tarime Nyamongo. Ninapozungumza barabara ile mkandarasi hayupo, njia ya pembezoni imeharibika, waenda kwa miguu hawapiti na magari hawapiti, ni matusi kule Tarime. Mheshimiwa Naibu Spika, nini kauli ya serikali kwa jambo hili?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba tu nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba alichouliza swali la msingi hapa ni barabara ambazo zimetumika na kuwatengenezea waenda kwa miguu ama baisikeli njia tofauti. Linalosema hii ni barabara za mchepuko za muda, kwa maana ya diversion, ambazo mkandarasi aliyepo anayejenga barabara hiyo ya Tarime kwenda Nyamongo anatakiwa ajenge diversion na ni wajibu wake. Kwa hiyo kama barabara hizo zipitike, na kwa kuwa ni barabara ambazo ziko kwa ujenzi kwa sasa na zinatumika kwa muda, nimweleze tu meneja wa mkoa wa Mara ahakikishe kwamba huyo mkandarasi anatengeneza hizo barabara na wananchi wanapita bila kukwama. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tunaendelea Mheshimiwa Ngonyani.
Je, lini wananchi wa vijiji vya pembezoni mwa barabara ya Lumecha Londo Mpepo Morogoro watalipwa fidia?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ya Lumecha Londo Kilosa kwa Mpepo. Sambamba na hilo, serikali pia inatafuta fedha kwa ajili ya fidia kwa wananchi wote wanaostahili kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni miaka 17 sasa tangu serikali itwae maeneo ya pembezoni mwa barabara hiyo kwa wananchi na kwamba wananchi bado hawajapewa fidia. Je, serikali imejipangaje kufanya mapitio upya ya tathmini ili watakapokwenda kulipwa walipwe pesa kulingana na thamani iliyopo sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Miundombinu bajeti iliyopita alisimama hapa na kusema kwamba barabara hii inakwenda kujengwa kwa mtindo wa EPC plus F na kwamba barabara hii haijaanza kujengwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba barabara hii inaanza kujengwa badala ya hizi stori anazotupa sasa wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunazichoka? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kujibu swali lake la kwanza Mheshimiwa mbunge, swali la A. Mheshimiwa Spika, sheria iko wazi. Ikishapita miezi 6 baada ya kufanya usanifu, wananchi hao wanastahili fidia, na kama imepita miaka 2 tunatakiwa tufanye kupitia tena kutafuta gharama za fidia kwa upya kabisa. Kwa hiyo kama miaka ni 17, mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ili kuwalipa wananchi hao fidia, manake zoezi hilo litarudiwa upya ili tuende na gharama ya sasa.
Na kuhusu swala la pili, Mheshimiwa mbunge, ambalo ni swala la ujenzi tofauti na fidia, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba nishatoa majibu kwamba barabara zote zilizokuwa za EPC plus F utaratibu umetengenezwa wa namna ya kuzitekeleza tofauti na mpango uliokuwepo. Kamati ilishaundwa na tayari taratibu zinafanyika ili barabara iweze kujengwa kwa utaratibu mwingine tofauti na wa EPC plus F. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Nyenza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni lini sasa wananchi waliopisha barabara ya Uyole Songwe watalipwa fidia?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni barabara ya jiji la Mbeya na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama wizara tulishakamilisha kila kitu na tunategemea muda wowote Wizara ya Fedha kupitia hazina watatupatia hii fedha ili wananchi hawa ambao wamepisha huo ujenzi waweze kulipwa fidia zao. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ntropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya kutoka Bugene kwenda Itera kuja Songambe kupita Nkwenda, lakini pia kwenda Rwenkorongo. Tumeambiwa kwamba ujenzi unaanza na kweli tumeona wakandarasi wameshaanza kujenga maeneo yao ya kukaa kabla ya kuanza, lakini hao wananchi hawajalipwa fidia kwenye eneo ambako mradi unapita. Nataka kujua ni lini hao wananchi watalipwa fidia ili huu mradi uweze kuanza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hakuna wananchi atakayeondolewa kabla hajalipwa fidia. Kwa hiyo nimhakikishie, sambamba na kuanza kujenga, serikali pia imeandaa fedha kwa ajili ya kuwalipa kabla hawajavunjiwa mali zao ama nyumba zao. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara ya Haydom Mbulu inaanza kujengwa, je, ni lini fidia italipwa kwa wananchi ambao wako katika maeneo ya barabara ya Haydom Mbulu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ilishakamilika na jedwali liko kwa ilishapitishwa kwa maana ya uhakiki wote ulishafanyika. Tunachosubiri ni tupate fedha wananchi hao waweze kulipwa kabla hatujaanza kuwaondoa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Wizara ya Viwanda Biashara, Mheshimiwa Kamonga.
Mheshimiwa Joseph Kamonga anauliza, je, baada ya serikali kulipa fidia eneo la Liganga na Mchuchuma, lini uwekezaji utaanza? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Viwanda na Biashara.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imekamilisha kulipa fidia ya eneo la Liganga na Mchuchuma ikiwa ni hatua muhimu ya utekelezaji wa mradi huo wa kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya Sichuan Hongda Group Company Limited ambaye ndiyo alikuwa mwekezaji wa mradi huo ilitoa taarifa ya kwamba ipo katika hatua za mwisho za kuuza hisa zake katika kampuni ya Shudao Group ya China. Kampuni hii ya Shudao Group ndiyo itakayotekeleza mradi huu muhimu baada ya taratibu za kuhamisha hisa kukamilika ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi huu Februari mwaka 2025. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni matarajio ya serikali kwamba mradi huu utaanza kutekelezwa ndani ya mwaka wa fedha unaokuja 2025/26. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Kamonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na niipongeze sana serikali kwa kutatua mgogoro wa kimkataba kwa njia za kidiplomasia, na leo tunasonga mbele. Pamoja na pongezi hizi, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pale eneo la Liganga kuna mradi mdogo wa Maganga Matitu. Kuna wananchi wachache walikuwa bado hawajalipwa fidia, waliahidiwa hadi Januari hii watakuwa wamelipwa fidia. Je, ni lini fidia hizo zitalipwa? Hali kadhalika, swali dogo la pili linahusu kule Mkomang'ombe kuna eneo dogo la makaa ya mawe Ketewaka, napo kuna wananchi wachache walikuwa hawajalipwa fidia zao. Je, ni lini sasa serikali hii iliyoweza kulipa bilioni 15 itawamalizia wananchi hawa ili waweze kufanya shughuli zao kwenye maeneo mengine?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Naibu Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Kamonga kwa ufuatiliaji wa mradi huu na nimpe pongezi kwa sababu ameweka historia kati ya wabunge ambao Mradi huu sasa unatekelezwa ambao ulikuwa mradi wa kihistoria chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye anaweka naye historia kwa mradi huu muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuna miradi hii mingine miwili ambayo inatekelezwa katika jimbo la Ludewa ikiwemo huu wa Maganga Matitu ambao uko chini ya mwekezaji Fujian Industry Tanzania Limited ambaye kimsingi ndiye anatakiwa kulipa fidia na tayari tumesha kubaliana naye ndani mpaka kufikia mwezi Machi au amelipa fidia ambayo inafikia takriban shilingi bilioni 4.2. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Ludewa katika eneo hili kwamba nao watalipa fidia yao kama ambavyo tulipanga. Lakini hali kadhalika kwenye eneo hili la Mkoma Ng'ombe ambako kuna mradi huo wa Katewaka chini ya mwekezaji MM Steel ambaye naye pia kama mwekezaji kutokana na makubaliano na serikali yeye ndiye anatakiwa kulipa fidia. Na anatakiwa kulipa fidia na tuko kwenye majadiliano, naamini ndani ya mwaka huu wa fedha kwa maana 2024/25 kufikia mwezi wa sita lazima kuwe amelipa fidia ambayo inafikia takriban bilioni 2.1. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanyika.
Kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, niulize swali la nyongeza. Awali ya yote na mimi naipongeza sana serikali kwa hatua hii kubwa ambayo tumeisikia kwa mara ya kwanza ndani ya bunge lako kwamba sasa mwekezaji atakayetekeleza mradi amepatikana na ndani ya miezi 3 tutakuwa na huo uwekezaji. Lakini na swali langu sasa, serikali haioni haja ya kuwahusisha Watanzania kwenye uwekezaji huu mkubwa wa Liganga na Mchuchuma ili tutengeneze mabilionea?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nami nimpongeze pia sana Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, kwa sababu ndiye amekuwa pia anasimamia kuhakikisha mradi huu unakamilika, na leo tunaona matunda haya chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli moja ya mikakati ya serikali ni kuona namna gani Watanzania wazawa nao wanafaidi na mradi huu mkubwa wa kihistoria ambao ni wa Mchuchuma na Liganga. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkataba ule serikali ina hisa kupitia shirika la maendeleo Tanzania NDC takriban 20% ambazo hizo ndio zitatumika kuwapa wazawa nafasi ya kushiriki aidha kwa kuuza hisa katika stock exchange au pia na wao kuingia katika kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo watashiriki katika kutekeleza mradi huu muhimu kupitia asilimia hizo 20 ambazo zitaongezeka kadri tunavyokwenda, kwa maana tumekubaliana zifike mpaka asilimia 49. Kwa hiyo serikali ikinunua hizo hisa, maana yake ni nafasi ya Watanzania kushiriki katika kutekeleza mradi huu muhimu wa kimkakati.
Asante. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mwijage.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Charles Mwijage anauliza, je, nini mpango wa serikali wa kutekeleza miradi ya maji katika kata tano za Ziwani, kata za Muleba Magharibi na Ngwaseli Kagoma? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa. Swali hilo linajibiwa na serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Ziwa wilayani Muleba lina jumla ya kata tano za Goziba, Bumbile, Mazinga, Ikuza na Kelebe ambazo pamoja na kuwa ziwani zina tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Mpango wa serikali kwa mwaka wa fedha 2025/26 ni kufanya usanifu wa kina wa miradi detailed design na kutatua tatizo hilo. Aidha, skimu ya Iloba, Kinagi, Goziba na Ikuza zinafanyiwa ukarabati katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa eneo la Muleba Magharibi lenye kata za Kashalunga, Karambi, Kebitembe, Mubunda, Burungura, Nyakatanga, Mshabago, Ngenge pamoja na Rutolo, kwa mwaka wa fedha 2025/26 serikali itafanya upembuzi yakinifu wa kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria ili kuhudumia kata hizo. Aidha, kupitia programu za uchimbaji wa visima 900, serikali tayari imechimba visima 14 na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma point source unaendelea. Utekelezaji wa kazi hizo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2025 na kuanza kutoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Gwanseli na Kagoma zinapata huduma ya maji kupitia skimu ya Ilemela na Kagoma. Aidha, katika kuhakikisha jimbo la Muleba Kaskazini linapata huduma ya maji safi na ya uhakika, serikali imekamilisha usanifu wa mradi kutoka maji Ziwa Victoria kwa ajili ya kuhudumia kata sita za Gwanseli, Magata, Karutanga, Muleba, Buleza, Kikuku na Kagoma, ambapo unatarajiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 25/26.
Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Katika eneo ambalo serikali imechimba, inaendelea kuchimba, wameshachimba 14 na kazi inaendelea. Wameanza kujenga vituo vya kutolea maji, point of service. Lakini kuna wadau Christian Church of Tanzania na Fimbo ya Musa the Orthodox wamechimba visima 16. Kwa nini sasa serikali kwa usanifu mzuri na ujenzi ambao yenyewe inajenga visima vyake isiwasaidie wadau hawa kusudi hii kazi nzuri ya serikali ikaenea kwenye visima vyote? Swali la pili, katika mradi wa Kagoma umejenga tenki zuri serikali, nashukuru kwa hilo, lakini usambazaji wa maji haujafika katika vijiji vya Nsisha, Kikuku na Bigaga. Ni lini serikali sasa itapeleka neema hii nzuri kwenye vijiji hivyo kusudi watu wafaidi kazi ya awamu ya sita?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Charles Mwijage kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali ndani ya jimbo lake na kutambua Wizara ya Maji kuchimba visima 14 na point sources zinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali. Ni jukumu la serikali na sera yetu ya maji kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wote wanaotoa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika eneo ambalo wadau, iwe taasisi ya kidini, wananchi wenyewe wameweza kutoa huduma au wameweza kuchimba visima lakini wameshindwa kuviendeleza, serikali iko tayari kuendelea kushirikiana nao ili kuboresha visima hivyo ili viweze kutoa huduma ambayo inakusudiwa na wananchi, lakini maji yawe safi na salama kwa mujibu wa taratibu za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la nyongeza ni kuhusu mradi wa Kagoma. Ni kweli serikali tayari imewekeza fedha za kutosha katika ujenzi wa tenki lile, na katika bajeti ya mwaka uliopita tuliweza kujenga tenki lile, lakini hatukuwa na bajeti ya kujenga mtandao wa maji, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ni mjumbe kamati yetu ya maji na mazingira. Nimuombe kupitia bunge lako tukufu, tutakapofikisha kwenye kamati aweze kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tunapitisha bajeti ambayo itaenda kusababisha tunaenda kuongeza mtandao wa maji katika maeneo ya vijiji vya Kikuku na maeneo mengine ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja ili wapate huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mtenga. Mheshimiwa Mtenga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa jimbo la Mtwara mjini bado linakabiliwa na upungufu wa maji, je, ni lini serikali itaamua kuleta maji kutoka mto Ruvuma kuyaleta katika jimbo la Mtwara mjini tuweze kupata maji kwa wingi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Mtenga kwa kazi kubwa anayoifanya pale Mtwara. Hakika amekuwa akitupatia ushirikiano mzuri sana na serikali imeshaamua kuhakikisha kwamba tunakuwa na gridi ya taifa ya maji kutoka kila engo ambapo tuna uwezo wa kupata chanzo cha maji cha uhakika. Na kwa sababu mto Ruvuma ni chanzo cha uhakika, nimhakikishie mbunge kwamba serikali tayari imeshaamua na tumeshafanya usanifu, bado tunatafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi huo. Pesa zitakapopatikana, Mheshimiwa mbunge, mradi huo utaanza kutekelezwa kwa ajili ya wananchi wa Mtwara. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Olivia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Jimbo la Bukoba Vijijini, kata ya Rukoma, kijiji cha Nsheshe, maji ni ya shida sana. Ningependa kujua ni lini serikali itaenda kuwatoa ndoo kina mama wa kijiji hiki?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Oliva kwa kuendelea kuwapambania wananchi wa Kagera na kwa kushirikiana na wabunge wenzake wa majimbo, lakini vile vile natambua kwamba changamoto ya eneo ambalo la Nsheshe ambalo amelitaja, kwa kumbukumbu zangu kwamba kuna mradi mmoja wa World Vision katika eneo lile ambapo unasevu huduma ya maji pale katika eneo linaitwa Karama. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tumechimba visima ambavyo tunatarajia tukipata fedha tutafanya usanifu wa kwenda sasa kutengeneza mtandao wa maji ambao utaenda kuwafikia wananchi wote wa eneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake kuu ni kumtua mama ndoo kichwani na kupata maji safi na salama, toshelevu na yenye gharama nafuu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Habari na Utamaduni, Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa Rashid Shangazi anauliza, je, fursa zipi zitapatikana kwa Mtanzania mmoja mmoja na vikundi kupitia fainali za mpira wa miguu kwa nchi za Afrika? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027 AFCON 2027, ambapo kupitia mashindano haya fursa mbalimbali zitapatikana zikiwemo ajira kupitia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo itakayotumika wakati wa mashindano hayo, uuzaji wa vifaa vya ujenzi, kuongezeka kwa mapato katika biashara mbalimbali kutokana na matumizi ya wageni na wadau watakaoingia nchini kushuhudia mashindano, kuongezeka kwa mapato katika huduma za jamii kama vile hoteli, nyumba za kulala wageni, migahawa, usafirishaji na huduma nyingine. Mheshimiwa Spika, fainali hizi pia ni fursa kwa wachezaji wa Kitanzania kuonyesha vipaji vyao kwa mawakala wa vilabu vya kimataifa. Aidha, mashindano haya yatawezesha vikundi vya sanaa na utamaduni kujitangaza, hivyo kutangaza utamaduni wa Tanzania.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa sababu makundi ya kijamii aliyoyataja mengi bado hayajaunganishwa, kwa maana kwa mfano eneo la usafirishaji tunazungumzia hapa kuna madereva wa taksi, madereva wa daladala na hata bodaboda. Je, serikali inaandaa utaratibu gani ambao utatumika kuyashirikisha makundi haya ya jamii na ili kufanikisha mashindano haya ya AFCON kwa kuzingatia diplomasia ya uchumi? Lakini swali la pili, mashindano yenyewe haya ni ambayo yanahusisha mchezo wa mpira wa miguu, na tunayo changamoto kubwa ya habari za mpira kuwa zinapotoshwa potoshwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kwenye sekta hii ya michezo, haswa kwa waandishi wa habari za michezo, kuwapa mafunzo maalum mahususi kwa ajili ya kuripoti mashindano haya?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rashidi Shangazi, mtu wa mpira kweli kweli, kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara kuhakikisha tunafanya vizuri wakati tukielekea kwenye uandaaji wa mashindano haya AFCON 2027, lakini hali kadhalika CHAN 2024. Ni kweli serikali iko tayari kukutana na makundi yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, na kwa kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kweli kufanya hilo. Januari 15 mwaka huu tulianza kwa kufanya kongamano na wadau wa michezo kuelekea CHAN 2024 na AFCON 2025 iliyofanyika katika hoteli ya Johari Rotana Dar es Salaam, na tuliongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Mashaka Biteko. Tutaendelea kukutana na makundi mbalimbali na kukaa nayo kuyaelimisha, lakini hali kadhalika kuyatengenezea utaratibu, ikiwamo utaratibu wa kuyatengenezea utambulisho maalum kama watoa huduma maalum wa mashindano haya ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Makundi nayoyataja yamo pia makundi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja akiwemo mamalishe na maafisa usafirishaji. Kwa hiyo itakuwa ni makundi, lakini hali kadhalika kwa mtu mmoja mmoja. Na kwenye swali lake la pili nilishawahi kujibu hapa, nafikiri nilimjibu yeye Mheshimiwa Shangazi kuhusiana na wachambuzi na aina ya uchambuzi wa mpira wa miguu ambao unafanyika kwenye nchi yetu. Serikali bado ina dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha wachambuzi wetu wanapitia kozi japo fupi fupi kabla ya kukaa kwenye vyombo vya habari, viwe ni redio ama television. Najua ndugu zangu, marafiki zangu wachambuzi hawalipendi kulisikia jambo hili, Lakini ni ukweli usiopingika kwamba hili linapaswa kufanywa kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari mwaka 2016 kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza kikisomwa pamoja na kanuni zake za mwaka 2017, kanuni ya 17 kanuni ya pili A vinataja kabisa aina ya watu wanaotakiwa kukaa kwenye vyombo vya habari na vigezo ambavyo wanatakiwa kuwa navyo kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hili la kuwatengenezea utaratibu wa kuwapitisha kwenye kozi angalau fupi fupi kabla ya kuwaruhusu kukaa kwenye vyombo vya habari liko pale pale, na kwa minajili ya jambo hili tutawapitisha kwenye chuo chetu cha michezo cha Malya. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwenda. Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Maleko.
Mheshimiwa Esther Maleko anauliza, je, upi mkakati wa serikali kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa utoaji chanjo dhidi ya magonjwa ya wanyama? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, wizara imetengeneza kanuni ya chanjo na uchanjaji ambayo ilitolewa kupitia GN namba 180 ya mwaka 2020. Aidha, katika kanuni hii inaelekeza kuwa uchanjaji wa mifugo ni wa lazima, yani compulsory vaccination. Vile vile, serikali imeendelea kutoa elimu kwa umma ikiwemo kufanya uzinduzi wa uhamasishaji wa kampeni ya chanjo ya kitaifa ambayo ilifanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 12 2024. Uzinduzi huo ni sehemu ya mkakati ambao ililenga kutoa elimu kwa wataalamu kutoka mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa, viongozi wa vyama vya wafugaji, viongozi wa vyama vya kitaaluma na wafugaji kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja kuhusu kampeni ya chanjo ya kitaifa. Aidha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia makundi hayo itaendelea kuhamasisha kampeni hii na kutoa elimu kwa nchi nzima. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Maleko.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni upi mkakati wa serikali katika kutoa elimu ya chanjo ili kudhibiti utumiaji holela au kupunguza utumiaji wa antibiotic? Lakini swali la pili, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanyama wanaozurura kama mbwa na paka hasa kwenye migahawa. Nini mkakati wa serikali sasa kuona ni namna gani ya kudhibiti ongezeko hilo, maana ni rahisi wanyama hawa kuwa na ugonjwa wa kimeta au rabies ambao unaweza kusababisha magonjwa na hatari kwa binadamu. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Nianze nini la kwanza juu ya matumizi ya antibiotic. Tayari serikali imekwisha toa maelekezo mbalimbali kupitia maafisa ugani wanaopatikana katika maeneo mbalimbali katika vijiji vyetu, na cha kwanza kabisa ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya antibiotic zinazopatikana katika maeneo yetu. Kwa hiyo wafugaji popote pale walipo wanafahamu namna sahihi ya matumizi ya antibiotic, na wale ambao hawana huo ufahamu basi tumekuwa tukiwaelimisha na kuwaelekeza mahala sahihi kwenda kujifunza kwa maafisa ugani ili waweze kutumia antibiotic kwa mujibu wa utaratibu unaotakiwa. Na hii si tu kwa mifugo bali pia kwa binadamu, kwamba huwezi kutumia antibiotic ama dawa yoyote ambapo daktari wa mifugo au wa binadamu bado hajathibitisha matumizi hayo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha na kutoa elimu kwa wafugaji wote kuendelea kwenda kwa maafisa ugani ili waweze kupata utaratibu unaotakiwa. Hili la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli anachosema Mheshimiwa mbunge, baadhi ya maeneo hasa maeneo ya kaskazini ongezeko la mifugo kama mbwa limekuwa ongezeko kubwa. Pamoja na kwamba serikali tumekwisha toa maelekezo kwa maafisa ugani na serikali katika maeneo hayo kuchukua hatua dhidi ya mifugo yote isiyokuwa ina wenyewe, hasa aina ya mbwa. Mbwa akizurura mtaani kwako na hana mwenyewe, na serikali za mitaa zikajiridhisha kwamba mbwa huyu hana pa kwenda na pengine ameshapata maambukizi ya kichaa cha mbwa, hatua stahiki ambazo tumekwisha waelekeza ni pamoja na kuwaondoa duniani ili mbwa hao wasilete madhara kwa binadamu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Minza Simon.
Mheshimiwa Minza Simon Mnyika anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kununua magari ya zimamoto kwa ajili ya wilaya za mkoa wa Simiyu? Na swali hilo linajibiwa Na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Minza naomba swali lake namba 126 lipate majibu ya serikali.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inatekeleza mradi wa ununuzi wa magari 150 pamoja na vifaa mbalimbali vya kuzima moto na uokoaji wenye thamani ya dola za Marekani milioni 100 kutoka kampuni ya Nafco FZCO iliyoko Dubai. Pindi magari haya yatakapowasili nchini yatasambazwa nchi nzima ikiwepo wilaya za mkoa wa Simiyu. Asante.
Mheshimiwa Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, kwa kuwa majibu yake ya msingi yamesema magari hayo yatasambazwa nchini kote, tunataka kujua ni lini hasa magari hayo yatasambazwa ikiwemo katika mkoa wa Mtwara, wilaya zake Masasi, Newala na Nyumbu na Tandahimba.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Kororo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kwa jibu la msingi, magari haya yatawasili hapa nchini kwa awamu nne. Awamu ya kwanza itaanza mwezi wa 4 mwaka huu na kuendelea. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge magari yatasambaa maeneo yote yaliyotajwa yakiwepo mkoa pia wa Mtwara. Asante.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Zakaria Paulo Isaya.
Je, lini serikali itajenga vituo vya polisi tarafa za Daudi na Nambisi wilayani Mbulu?
Majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Halmashauri ya wilaya ya Mbulu imetenga eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 2023 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi daraja C sehemu ya Chambulinga kata ya Daudi. Ujenzi wa kituo umepangwa kutekelezwa kwenye awamu ya pili ya mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi vya kata unaoshirikisha ofisi ya Rais TAMISEMI katika mwaka wa fedha 2025/2026. Katika tarafa ya Nambis hakuna eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi vya kata. Naomba kutumia fursa hii kumshauri Mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri ya Mbulu kutenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi vya kata kwenye tarafa ya Nambis. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Isaya.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kituo cha polisi katika wilaya ya Mbulu ni chakavu sana na kilijengwa kwa muda mrefu miaka ya zamani, je, serikali ina mkakati gani wa ujenzi wa kituo cha polisi katika wilaya ya Mbulu? Swali la pili, kwa kuwa makazi ya polisi katika wilaya ya Mbulu yamechakaa sana hadi sasa, je, serikali ina utaratibu gani wa kukarabati makazi ya polisi nchi nzima ikiwemo wilaya ya Mbulu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Isaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza Wizara kupitia Jeshi la Polisi itafanya tathmini ya uchakavu wa kituo cha polisi cha wilaya ya Mbulu pamoja na makazi ya askari ili kujua gharama inayohitajika na hatimaye kupanga kwenye mpango na kupangia bajeti tayari kwa ajili ya ukarabati. Asante sana.
Mheshimiwa, muda wetu umekwisha na maswali yamekwisha.